Pia hela ya asilimia, nikapewa hati nikawa nayo. Sasa juzi nilipewa na hapa hapa ofisini.
Hati ulipewa na nani? Hapa mtendaji unamjua huyu? Mnamfahamu huyu? Yule madamu yuko wapi?
Naima mtendaji alikuwa
Unamfahamu? Ni kweli. Mlimuuzia kihalali. Tuendelee.
Sasa juzi ulivyokuja huko Homboza, kuna kijana alisema kwamba ile eneo ni la kwake na ameuziwa mara ya kwanza. Basi alivyofika pale, kwa sababu mimi pale nilikuwa nishaanza kuendeleza, nimejenga msingi, nimefunga na mkanda, nimeweka pale kuna matofali pamoja na mchanga pamoja na shimo la choo nishalijengea. Akaja kijana amechukua matofali yangu, mchanga wa kwangu, amepandisha chumba kimoja pamoja na choo
Hapo hapo.
hapo hapo kwangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lukmani,
Lukumani, nani anamjua?
yupo hapa.
Ya, Lukumani. Ndugu yangu, mbona unakuwa mbabe? Wewe uliuziwa na nani?
Mzee Saulo Korongo
Kwanza mzee Sauro yuko wapi?
anaishi, hayupo huko, anaishi Tegeta.
Alafu Lukumani nafikiri mimi nilimwambia aendelee. Wewe Lukumani na huyu nani alitangulia kuuziwa?
Mimi ndo wa kwanza. Mimi ndio wa kwanza nani?
Mimi nilipokuja hapa ofisini niliambiwa lile eneo halina shida na halina mtu, na mpaka mwenyekiti akasaini na kila kitu, nikapewa hati yangu.
Kiongozi samani, nikupe kidogo zilizopita kabla ya kufika ofisini udada. Wakati nimepata taarifa kwenye eneo langu kuna mtu amejenga msingi. Nimenunua eneo mwaka 2022, nimelipa nusu nusu mpaka nikamaliza 2023. Ila sikuweka hata tofali moja kwenye eneo langu.
Wewe nani alikuuzia?
Mzee Nungu.
Ulipitia ofisi ya kata?
Ofisi sijapitia kwa sababu kiongozi, nilipata changamoto ya kifamilia, ndio maana nikashindwa kuja kulipia, ila sikuweka hata tofali moja. Nilichokifanya mimi nikaweka beacon tu, ila niliambiwa nije kulipia asilimia nisianze ujenzi, na nikafanya kama nilivyoambiwa.
Sasa bwana wewe usijue ulimisiridi bwana.
Hapana.
Unanunuaje eneo bila kupitia uongozi wa serikali?
Nilivyonunua kiongozi, nilivyonunua nikapata changamoto za kifamilia, kwa hiyo nikashindwa kuja kulipia.
Ulilipia 10%?
Za mjumbe.
Mjumbe hana 10% za serikali.
Za wapi? Sikuja kulipia kwa sababu nilivyonunua nikapata changamoto ya kifamilia, nikanauguza mzee.
Kwa sababu gani? Mzee ameugua kwa muda gani?
Ameugua mpaka sasa hivi hajakuwa vizuri kiukweli.
Kujenga umeanza lini?
Kujenga nimejenga baada ya wewe kunipa tamko, ila baada ya kupata taarifa huyu amejenga msingi, nikaja kwa aliyeniuzia. Tukakutana, ndio tumekaa kikao, tukakubaliana mimi nimlipe msingi wake. Shahidi udada.
Dada unanunua shilingi ngapi?
2,500,000.
Na haya, wewe unamlipa shilingi ngapi?
Kama mwanzo tulikubaliana nimlipe msingi wake aliojenga pale kwangu.
Ya kununua.
Yaani maana yake apewe kiwanja kingine, mimi nimjengee msingi.
Kwa nani ampe bwana? Kwanza sikiliza, kwanza mpaka sasa hivi Shani, wekeni stop order asijenge huyu. Ni mahakamani, tunafanyaje? Sasa sikilizeni, we bwana usijenge, njooni Jumatatu ofisini wote. Usifanye chochote hapa. Ulinimisiridi.
Hapana, mimi nilikuelekeza jinsi ilivyo kiongozi.
Wenye usikiliza, kwanza umenunua nje ya mfumo wa utaratibu wetu wa serikali. Hiyo rule number 1. Mtafute aliyekuuzia uje naye, usipomleta unapoteza. Jumatatu saa 4 uje naye ofisini.
Kiongozi, huyo mtu hapatikani kwenye simu.
Nisikilize, usipompata huyu dada anaendelea, na mimi nitakupa mifuko 50 ya kuendelea. Tafuta mke wake, na huyo Nungu anatafuta kwenye orodha yangu yupo. Mpaka Jumatatu huo umempata, lazima uende ufungue kesi. Na ukifungua kesi mimi nakushtaki, utashindwa kwa sababu umenunua nje ya utaratibu wa serikali.
Sawa kiongozi.
Na mimi maamuzi yangu niliyotoa juu yako nimetengua. Nilipotoshwa.
Mimi niko naomba niulize swali kiongozi.
Hamna swali, lete aliyekuuzia Jumatatu. Kama hayupo, nimesikia mke wake yuko hapa, kamata njoo naye.
Sasa kiongozi, huoni kuna utofauti? Huyu kauziwa na mzee kutoka huko, mimi nimeuziwa na mzee Nungu. Tayari kuna utofauti hapo.
Huyu amepitia serikali.
Sawa, aliyemuuzia ni halali wa hapa ndio anamfahamu. Sasa sio wa hapa, kama sio wa hapa.
Mwenyekiti aliuziwa kihalali sio halali? Yule dada ameuziwa kihalali. Yule dada ameuziwa kihalali. Basi kesi imeisha.
Kauziwa na nani kiongozi? Kataja mtu mwingine tofauti sisi.
Lete watu Jumatatu bwana, kesi imeisha hiyo.
Kiongozi mtu aliyemtaja tofauti na mtu ambaye ameniuzia.
Wewe mlete aliyekuuzia.
Na yeye anampeleka yupi?
Wewe lete. Wewe usihoji, wewe mlete huyo. Utajijua huko bwana. Mpe mic. Wewe bwana, kesi yako imeisha. Jumatatu saa 4 usipomleta tu unapoteza. Na dada, mimi kwa kuchelewesha nitakata mshahara wangu, nitakununulia tofali ya mfuko 50 nitakupa. Na wewe aliyekuuzia ni nani? Saulo yuko wapi? Naye mwenyekiti unamjua? Kwa hiyo wote waje Jumatatu. Unaona aliye wote waje Jumatatu. Ikifika Jumatatu OCD huyo atafutwe Saulo. Na akitafutwa mahabu polisi mahakamani kepo, aje mwenyewe ajisalimishe. Au yani wote wapigaji Saura na Nungu wote matapeli. Kwenye orodha yetu ni wanahitajika. Sasa waje. Na ni watu wanaambiwa wa mwenyekiti wa karibu sana hao. Show sasa hivi. Kwa hiyo Nungwi na nani? Nungwa na Saura. Haya, hilo limeisha. Dada we Jumatatu saa 4 ofisini pale na chai unakunywa kwa DC na huyu bwana. Mwingine.